Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yahe, karibu.
Shehe, naona ulilala hapo. Vipi, auogope? Naona mazingira yenyewe sio mazuri wala nini. Kuanguka nyoka hapo baba akaingia kwenye suruali, vipi hiyo?
Kweli ndugu yangu, yani maana mazingira haya. So unajua tena usingizi hauna mwenyewe, hata ukawa mjeda kiasi gani. Kwenye ukumba tu lazima ulale. Nilijisahau kabisa, unajua tena mazingira mazuri. Hebu njoo tupige story hapa kwanza.
Vipi lakini shehe wangu za kupoteana?
Safi tu, sijapotea, mbona mimi nipo tu ndugu yangu.
Na siku nyingi na wewe hatujaonana.
Ndugu yangu, unajua tena nilitoka kurudi fi sabilillah kwenda huko vijijini kutangaza dini.
Hongera sana shehe wangu. Naona hilo jambo la heri sana. Kwa sababu mwezi unaokuja ni mwezi ule wa ugeni wetu ambao anakuja.
Asante. So unajua tena huu mwezi wa Shabani lazima tufunge funge sunna sunna kidogo kidogo kwa ajili ya Ramadhani. Jiandae kweli kweli ndugu yangu.
Kweli shehe, ujue sasa hivi kwa karne ambayo tuliokuwa naye hii, kumkuta mtu kama wewe inakuwa ni vigumu sana. Funga suna Shabani wakasawa waliokuwa wengi au tuliokuwa wengi, tunasubiri mwezi wa Ramadhani ukiingia, basi na sisi ndio tunajumuika. Ni vizuri, ni vizuri.
So unajua tena, yani sisi Waislamu, baadhi ya Waislamu wanadhani kama kufunga Ramadhani ni mwezi wa Ramadhani tu. Kuna sunna za kufunga kama vile siku ya Alhamisi, Jumatatu, lazima tufunge tu sunna kidogo kidogo. Sasa tutafanyaje? Ndio hivyo. Jambo la kheri lazima ulitafute. Huwezi ukataka pepo ya Allah ngali uko vijiweni, Mungu mimi niingize peponi bila kufanya amali yoyote. Upate pepo hiyo.
Hiyo unayosema ni kweli, kwa sababu tunaona humo au tunayaona mtu pale anamkumbuka Mungu anapokuwa na shida, akisha kuumwa maradhi kama vile akipelekwa hospitali, ndio pale anajua uwepo wa Mwenyezi Mungu, kusema Mwenyezi Mungu naomba unifanyie hivi, Mwenyezi Mungu naomba unifanyie hivi. Lakini hali ya kuwa tukiwa na afya njema, ile kumkumbuka Mwenyezi Mungu kikweli inakuwa changamoto sana. Yaani ni wachache sana ambao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu hali ya kuwa na afya njema na akamjua Mwenyezi Mungu, ila waliokuwa wengi kabisa ndio utakuta hivyo. Akishakuwa na mitihani ndio Mwenyezi Mungu anajua yeye Mwenyezi Mungu ni yupo. Kwa hiyo unakuwa mtihani kwetu.
Yaani ni mtihani mkubwa. Yaani watu sasa wakumbuki Mungu ndio hivyo wanakumbuka wakiumwa. Kuna bwana mmoja hivi alijiwa na malakal mauti wakati wa kufa, akaanza kusema kichuya, kichuya, kichuya mpaka alo akafa. Anamtaja mchezaji wa mpira. Huo ni mtihani. Inabidi ndugu zangu tuelimike, tumrejee nani? Mwenyezi Mungu.